Kuelekea mchezo mkubwa kabisa kihistoria, dabi ambapo wengi wanapenda kuita Kariakoo Derby. Kariakoo Derby kwa maana kwamba timu zote mbili ambazo zinakwenda kukutana zinatokea eneo la Kariakoo. Moja ikiwa inatokea Jangwani na nyingine ikiwa inatokea Msimbazi. Hapa nazungumzia Dar es Salaam Young African Sports Club kutokea Jangwani na ile ya Msimbazi ambayo ni Simba Sports Club. Vigogo kweli kweli hawa wa soka nchini Tanzania tangia miaka ya zamani kidogo. Sasa kesho tuna mchezo wa Kariakoo Derby, Simba Sports Club akiwa mwenyeji na Dar es Salaam Young African akiwa mgeni wa mchezo huu wa NBC Premier League, ligi kuu ya NBC. Tuko na bwana Nicholas, anapenda kujiita mchambuzi. Tutakwenda kuangazia kwa kina kuhusiana na mchezo huu wa Derby. Bwana Nicholas, karibu sana, na moja kwa moja twende tugusie kidogo, unauzungumziaje mchezo huu wa Kariakoo Derby? Simba anakutana na Dar es Salaam Young African, Simba Sports Club akiwa mwenyeji wa mchezo huu.
Yeah. Of course wanapokutana kati ya Simba na Yanga hiyo ni zaidi ya mechi. Hiyo ni zaidi ya mechi kwa sababu kwa takwimu ambazo mimi ninazo, mashabiki wa Simba na Yanga ndo mashabiki ambao wapo nchi nzima. Yaani nchi yetu sisi ya Tanzania ina mashabiki wa aina mbili. Unaweza ukashabikia Azam, unaweza ukashabikia Mtibwa, unaweza ukashabikia Singida, lakini ule Usimba na Uyanga usikuondoke. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, hii ni mechi kubwa sana, ni mechi ambayo inashika maisha ya watu, ni mechi ambayo inaishika nchi, ni mechi ambayo inamteka kila mwanasoka na ambaye sio mwanasoka kuelekea katika mechi hii. Kwangu mimi sio mechi bora tu Tanzania, ni mechi ambayo imesambaa Afrika nzima. Unapoongelea miongoni mwa dabi bora tano Afrika, basi ya Simba na Yanga ipo. Naongelea dabi ya National Al Ahly pamoja na Zamalek, naongelea dabi ya Wydad Casablanca na Raja Casablanca, naongelea dabi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, naongelea dabi ya Sudani kati ya Al Hilal pamoja na El Merreikh, naongelea dabi ya Tanzania kati ya Simba Sports Club na Yanga. Kwa mantiki hiyo, hii ni mechi ambayo inaenda kuishika Afrika nzima. Ni mechi ambayo itaenda kuwa kubwa, ni mechi ambayo kila mmoja anaisubiria kwa hamu. Kwangu mimi nadhani kabisa ndio mechi ambayo inakuwa ina mvuto kwa Tanzania. Yaani mechi zote za ligi kuu ya Tanzania bara, mechi ambayo namba moja kwa mvuto ni hii mechi ya Simba na Yanga.
Okay, twende labda tugusie kiufundi kabisa. Unadhani labda pengine kuna possibility labda ya mmoja kushinda kwenye mechi hii? Yaani hapa nazungumzia uwezekano mkubwa wa timu fulani kushinda.
Yes, hii mechi kwanza ni mechi ambayo kutokana na falsafa za walimu wote wawili ni mechi ambayo haiwezi kukosa goli. Yaani kwa matokeo ya aina yoyote ambayo yatatokea, hii mechi itakuwa na goli. Lakini
Kwa hiyo hapa kwa kifupi kwenye kubeti tunaweza tukaweka GG ama pengine tunaweza tukaweka yoyote afunge.
Of course GG, I mean both team to score au yoyote afunge, ila kwangu mimi ni mechi ambayo haiwezi kuisha bila bao. Lazima timu yoyote ile itapata bao. Kwa hiyo kiufundi walimu wote na mimi wamejiandaa vizuri. Mwalimu Robertinho wa Simba yupo vizuri, mwalimu wa Yanga Sports Club Miguel Gamondi yuko vizuri. Kutokana na falsafa zao ambazo wanazitumia, kutokana na aina ya matokeo ambayo wameyapata, mimi naamini mwalimu yoyote ambaye amejiandaa vizuri ataenda kushinda. Simba anaingia katika mechi hii akiwa na michezo yake sita, akiwa ameshinda yote. Yanga Sports Club anaingia katika mechi hii akiwa na mechi saba, kapoteza mechi moja, ameshinda zote sita. Watu wote hao Simba na Yanga wamekuwa na idadi nzuri ya magoli ya kufunga. Hadi sasa hivi tunavyoongea kwenye ligi kuu Tanzania bara, wote washazidi magoli 10 kiujumla kwenye kufunga. Na hawa wote hadi sasa hivi washaruhusu goli zaidi ya 4. Simba ameruhusu goli zaidi ya 4, Yanga Sports Club ameruhusu magoli zaidi ya 4. Maana hiyo kwamba hawa wote wawili safu zao za ushambuliaji ni hatari, pamoja na safu zao za ulinzi nazo zina viupenyo vinaruhusu magoli. Kwa hiyo kwa mwalimu yoyote ambaye atamstadi vizuri mwenzake, ambaye atakaa na makaratasi yake vizuri, atakaa na peni yake vizuri, kumtathmini ubora aliokuwa nao mwenzake, kujua madhaifu na ubora aliokuwa nao mwenzake, mmoja wapo akimstadi mwenzake vizuri ataenda kuadhibiwa. Lakini nitoe angalizo kidogo. Mechi hizi za dabi ni mechi ambazo hazihitaji sana ubora wa walimu, ni mechi ambazo hazihitaji sana mbinu za mwalimu. Asilimia kubwa ya mechi hizi zinaamuliwa na kujitoa kwa wachezaji, wachezaji kuhitaji mechi. Mara nyingi tushaona Simba inapokuwa vizuri anamwazibu Yanga ambaye anakuwa bora. Mara nyingi tushaona Yanga ambaye anakuwa bora huaga anamwazibu Simba ambaye ni mbovu. Kwa hiyo kwa maana hiyo Hizi timu zote mbili, wachezaji ambao watajituma, wachezaji ambao wataihitaji hii mechi, kwa sababu ni mechi ambayo inaishika dunia, ni mechi ambayo ndio inawatangaza wachezaji, ni mechi ambayo inatengeneza urafiki kati ya mabosi pamoja na wachezaji. Kwa hiyo kwa timu yoyote ambao wachezaji wake watajitoa kwenye uwezo wao wa 100%, yani ule uwezo ambao wanautumia kila siku wakiuongeza wakifikia kwa 100%, basi hiyo timu ndio itaenda kupata ushindi katika mechi ya kesho.
Moja kwa moja hapa twende tukachambue kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia Simba Sports Club chini ya Oliveira Robertinho, wanapenda kumuita Mr Objective. Twende tukachambue sasa kikosi kwa kina. Tuanze pale malangoni kwenye milingoti mitatu pale.
Yes, kutokana na aina ya mechi ambazo wamezicheza, kutokana na ubora ambao wameuonesha msimu huu, kwangu mimi golini nitaanza na bwana mdogo Ali Salim, kwa sababu hadi sasa hivi asha approve wa Tanzania, asha approve wa Simba. Kacheza mechi nyingi ngumu. Msimu uliopita kama unakumbuka, kwenye mechi ya robo finali klabu bingwa Afrika alicheza against Wydad Casablanca goli moja, Simba inashinda Taifa, ugenini Simba inapigwa goli moja, wanaenda kutoka kwa changamoto za penalti. Msimu huu tumeona katika mechi ya Africa Super Cup amedaka huyo huyo Ali Salim katika ardhi ya Tanzania anaruhusu goli mbili, Simba inashinda 2-2, inatoka sare 2-2, wanaenda ugenini Cairo wanatoka 1-1. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kutokana na ubora ambao wameuonesha, kutokana na uzoefu ambao wanao, namtanguliza Ali Salim kwenda kucheza, kwa sababu golikipa namba 1 wa Simba ambaye alikuwa injury, sasa hivi ameshaanza kurudi katika mazoezi, bado hajawa na ule ufito wa 100% kwenda kucheza katika hizi mechi. Kwake Ayubu Lakred ameonyesha madhaifu mengi sana. Kwa hiyo kwa hii mechi ambayo yenye pressure, kwa hii mechi ambayo inakuwa na mambo mengi ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja, hatuweza kupata nafasi, kwa sababu ukizingatia Ali Salim mechi ya ngao ya hisani ya fainali kati ya Simba na Yanga golini alikae, na miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kiwango kikubwa sana katika mechi hiyo ni bwana mdogo Ali Salim, alidaka penalti 3 against Yanga. Kwa hiyo katika mechi hii Ali Salim anaenda kuanza. Namba 2 as usual atakaa Shomari Kapombe, ndio fullback bora namba 2 kwa sasa hivi ndani ya Simba. Namba 3 atakaa Zimbwe Jeyala Shabalala, 4 na 5 atakaa Chifundi Maloni pamoja na Inonga. Katika mfumo